Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وكفى بالله شهيدا ولو كره المشركون. أما بعد، الله نسأل من عظيم فضله أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأن يجعلنا خالصة لوجهه الكريم، آمين. الحمد لله الذي كان ولا مكان فخلق المكان وهو على صفة الأزلية قبل خلقه المكان، لا يجوز عليه التغيير في ذاته ولا التبديل في صفاته. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، Hatunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake na fadhila zake na taufiki yake kutujalia miongoni mwa waja ambao tupo katika neema zake, neema ya afya na uzima, na tukaweza kupata fursa ya kunasihiana miongoni mwa masala muhimu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ikhwani fillah, tukiwa katika mwendelezo wa masala yetu ya aqida, masala yetu ya kuelezana itikadi sahihi ya ahlu sunnati wal jamaa, walillahi alhamdu. Katika masiku yaliyopita tulielezana itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa, na tulieleza kwamba msingi ambao hujengwa ndani yake itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa ni nguzo sita za iman: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Tukaeleza kwamba msingi wa nguzo hizi sita ndiyo hujengwa itikadi ya Kiislamu, na tukaeleza kwamba masala haya ni masala tawqifiyatan qat'iyu dalala qat'iyu thubut, si masala khilafia, kwamba njia yake ni moja tu. Ukiacha njia ya sawasawa na ukashika njia iliyokuwa si ya sawasawa, basi wewe unahesabika kwamba umepotoka, upo katika njia ya sawasawa, wewe ni katika wapotofu, ni katika ahlu dhalala. Basi kwa kuzingatia msingi huo, kuna kila sababu Muislamu kutizama njia iliyo sahihi zaidi au njia iliyokuwa sahihi juu ya njia hii au jambo hili la itikadi, ili aweze kusimama katika misingi ya sawasawa na awe katika firqatun najiyatun baina alfiraq. Tukaeleza kwamba wanachuoni wamewaarifisha au wamearifisha kundi lililokuwa la sawasawa, kundi lililokuwa limeokoka, kundi lililokuwa lipo katika njia sahihi kati ya makundi yenye kunasibisha na Uislamu. Wakaeleza kwamba kama ilivyoashiriwa kwamba hao ni ahlu sunnati wal jamaa, na wakawaashiria ahlu sunnati wal jamaa wakasema, idha utliqa ahlu sunnati wal jamaa falmuradu bihim al-ashaira wal maturidiyya. Maneno hayo ameeleza al-allama mwanachuoni Sheikh Hassan bin Ameri katika kitabu chake Wasilatu Raja, kadhalika na wanachuoni kadhaa wamelikariri hilo. Sasa tukaeleza kwamba kipengele cha mwanzo au fungu la mwanzo la kiimani ni antumina billah. Tukasema ahlusunna wal jamaa Wanaamini vipi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatoa baadhi ya dalili na kauli za baadhi ya wanachuoni ambao wanakubaliana na uwepo wa Mwenyezi Mungu juu ya kutomhusisha uwepo wake uwepo pahala. Sasa walillahi alhamdu, leo tuangalie baadhi ya wanachuoni wawili watatu, lakini baada ya hapo tuangalie baadhi ya shubha za ndugu zetu hawa wa Kiwahabi ambao wao itikadi yao kwamba Mwenyezi Mungu kwa dhati yupo juu ya arshi. Moja katika wanachuoni ambao wako nyuma ya itikadi hii, kama tunavyoona kwamba ahlul hadith, ahlul athar wengi kabisa, almuhaddithina wengi wapo katika itikadi hii ya ahlus sunnati wal jamaa. Al-Imam Ibn al-Hajar al-Asqalani amirul mu'minina fil hadithi, huyo ni Ashaira. Al-Imam an-Nawawi kadhalika ni Ashaira. Al-Imam al-Baihaqi kadhalika ni Ashaira. Al-Imam as-Suyuti, hawa wote wapo nyuma ya itikadi hii, itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, na wengi wengi miongoni mwao wote wapo katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu juu ya kuwepo kwake na kumnasibisha na pahala. Al-Imam al-Baihaqi katika kitabu cha Al-Asma wa Sifat alipoielezea ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimtakasa Mola wake kwa kusema Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Al-Allama huyu akasema qad istadalla ba'dhu ashabina, hakika wametoa dalili baadhi ya wanachuoni wetu, wametoa dalili baadhi ya wanachuoni wetu bihadha alhadith, kwa hadithi hii. Faqalu, wakasema, ibara hii unaweza usiione na usiikute leo katika vitabu hivi vinavyochapishwa sasa, lakini katika vitabu vya asli walillahi alhamdu ibara hii ipo kwamba waqad istadalla ba'dhu ashabina faqalu man laysa fawqahu shay'un wala dunahu shay'un falam yakun fi makan, yule ambaye hakuna juu yake chochote wala chini yake chochote, basi huyu hahusishwi na kuwepo kwake pahala. Kwa hiyo tunamuona kwamba al-Imam al-Baihaqi naye kadhalika ni Ashaira na amestadili au ametoa dalili juu ya uwepo Mwenyezi Mungu bila kumhusisha na pahala. Kadhalika al-Allama al-Imam Ghazali katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya akaeleza masala ya itikadi, akafika katika kipengele akasema annahu la yahullu fi shay'in wala yahullu fihi shay'un ta'ala an yahwiyahu makanun kama taqaddasa an yahuddahu zaman bal kana qabla an khalaqa az-zaman wal makan wa huwa al-ana ala ma alayhi kan. Huyu ni mwanachuoni kadhalika yupo nyuma ya itikadi hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu uwepo wake hahusishi na pahala. Sasa zipo kauli za wanachuoni wengi sana, tukisema tuanze kuorodhesha kwa kweli tutachukua muda mwingi sana, lakini pale patakapohitajika kufanya hivyo basi tutazieleza kauli za wanachuoni Al-Imam An-Nawawi, Ibn al-Hajar al-Asqalani, Imam Suyuti na wengi wengineo katika muhaddithin, Fakhruddin Razi na wengi wengineo. Sasa walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ametujalia sisi kuwa katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, itikadi ya Ahlul Haqq, itikadi ya Firqatun Najia. Lakini maa al-asaf shadid, kinacho washughulisha watu ni pale ambapo ndugu zetu mawahabi alwahabia huzitumia baadhi ya shubha katika kuwashughulisha watu. Kwa hiyo dhallu wa adhallu, wakapotea wao na wakapoteza watu. Kuna kuzichukua baadhi ya shubhat na kuzifanya kuwa ndio dalili ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo juu ya upande wa juu. Sasa hebu tuziangalie baadhi ya shubhat Ambazo ndugu zetu mawahabi huzitumia katika kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa upande wa juu. Miongoni mwa shubahati ambazo ndugu zetu mawahabi huzitumia kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa upande wa juu ni safari ya al-Isra wal Mi'raj. Zipo shubha nyingi zinakaribia 60 ambazo wamezieleza kwamba ndizo nusus, imma za ayat, imma za ahadith, imma za iqrar, zenye kumnasibishia kwamba ni dalili hizo za kumnasibishia Mwenyezi Mungu upande wa juu. Sasa taala mai, njoni pamoja nami leo tuziangalie hizi. Je, hizi ni dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu upande wa juu au zinabakia kwamba ni shubhat? Miongoni mwa shubha kubwa wanaitumia ni safari ya Israa wal Mi'raj. Safari ya Israa na Mi'raj, Allah tabaraka wa taala ameielezea malengo yake na makusudio yake kama ambavyo imeelezwa na wanachuoni wa sira kwamba malengo ya safari hii kwanza, au mantiki ya safari hii ilikuwa ni taslia, ni kuliwazwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya misiba ile iliyoambatana ya wale ambao walikuwa ndio nguzo zake katika harakati za da'wa, kufiwa na mkewe Bi Khadija, kadhalika na kufiwa na ami yake ambayo alikuwa akimuhami dhidi ya usumbufu na misukosuko ya makafiri. Hapo Mwenyezi Mungu akamwandalia safari hii kwenda kupata ile taslia. Lakini Mwenyezi Mungu akaelezea habari hii na malengo ya msingi ya safari hii pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah tabaraka wa taala akaelezea malengo ya safari hii kwamba kutakasika na kuepukana na sifa yenye kasoro au sifa zenye kasoro ni kwa yule ambaye amempeleka wakati wa usiku mja wake usiku, na ndio wale watu wa shamba wakaimba au wakasoma kasida, utaiona kama kasida ya kishamba hivi, lakini walikuwa na itafsiri aya hii inayosema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, wakasema kwamba takasifuni wake alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Takasifuni wake alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Mbinguni wakawasili kwa wakati na ahadi, akasema Jibrilu, sifiki huko, nenda wewe Muhammadi, wewe ndiye mwenye kibali cha kusema na wadudi. Mbinguni wakawasili kwa wakati na ahadi, akasema Jibrilu, sifiki huko, nenda wewe Muhammadi, wewe ndiye mwenye kibali cha kusema na wadudi. Kwa hiyo safari hii ya Miraj ni safari ambayo Allah tabaraka wa taala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, utakasifu wa kuepukana na sifa zenye mapungufu na kasoro ni kwa yule ambaye amempeleka mja wake wakati wa usiku kutoka msikiti wa Makka mpaka katika Baitul Maqdis, msikiti Masjid al-Aqsa uliopo katika mji wa Jerusalem. Kisha akamwandalia safari ya kumpandisha katika alamil ulwi, suuduhu ila alamil ulwi, kumpandisha katika ulimwengu wa juu. Malengo ya msingi linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe mja wetu huyu katika baadhi ya ishara zenye kutambulisha uwezo wetu. Kwa hiyo msingi wa safari hii na malengo yake ilikuwa ni kuonyeshwa Mtume Muhammad ishara zenye kutambulisha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haikuwa na maana yoyote safari hii kwamba labda linuriyahu min dhatina au min maskanina, tumuonyeshe sisi dhati yetu, ilipo dhati yetu na makazi yetu. Kwa Kwa hiyo safari ya Mi'raji malengo yake ya msingi ni hayo aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu mawahabi walipoorodhesha dalili zenye kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa juu, wakasema asabiu ashara ikhbaruhu sallallahu alayhi wasallam, ni kutoa habari kwake Bwana Mtume sallam, annahu, kwamba yeye taraddada baina Musa alayhi salam wa baina rabbihi lailat al-Isra, lailat al-Mi'raj, ni kule kwenda na kurudi baina ya Musa na kwenda kwa Mola wake usiku wa Miraji, bisababi takhfifi salat, kwa ajili ya kukhafifishiwa swala, kupunguziwa swala. Fayasudu ila rabbihi, akawa mara anapanda kwenda kwa Mola wake, thumma yaudu ila Musa iddata mirar. Wakasema kwamba hii ni moja katika dalili ya kuwepo Mwenyezi Mungu upande wa juu. Sasa hebu tuiangalie. Al-Allama Ahmad bin Ahmad As-Sawi katika tafsiri yake ya Hashiyatu Sawi, yoyote ambaye anayo Hashiyatu Sawi akaangalie katika Suratul Isra pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia au alipoeleza habari ya safari hii ya Bwana Mtume sallam ya Isra na Mi'raj, Al-Allama huyu akasema amma irji ila rabbika, ama kauli ya Nabiyullahi Musa alayhi salam alipomwambia Mtume Muhammad kwamba rudi, aliporudi kwa Mola wako, irji ila rabbika, rudi kwa Mola wako, ay irji ila almakani alladhi najaita fihi rabbi, kwa maana kwamba rudi pale ambapo umesema na Mola wangu, pale ambapo umenong'ona, umezungumza na Mola wangu. Ay irji ila almakani alladhi najaita fihi rabbi, yani rudi pale ambapo umezungumza na Mola wangu. Walaysa anna Allaha fi dhalika almakan, na hii haina maana kwamba Mwenyezi Mungu yupo hapo. Fa inna i'tiqada dhalika kufrun. Al-Allama huyu akatahadharisha kwamba hakika kuitakidi hivyo ni ukafiri. Kisha akasema kwamba bal ja'alahu Allahu, bali Mwenyezi Mungu amepajalia hapo makanan yunaji fihi rabba, bali Mwenyezi Mungu amepajalia hapo alipopanda ili mtume afike na aweze kumzungumza naye na kumkabidhi ibada ya swala, kama tulivyoona kwamba liyajmaa lahu, ili amkusanyie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baina rifaataini, kati ya matukufu mawili, rifaat alhisiyi wal maanawi, utukufu wa kihisia na wa kimaana. Utukufu wa kihisia na wa kimaana maana yake ni kwamba Bwana Mtume ameandaliwa kwenda kukabidhiwa ibada hii ya sala katika sehemu ya juu kabisa ambayo viumbe wengine hawajafika, kama tulivyoona kwamba hata Sayyidina Jibril alimwambia kwamba mimi hapa ndiyo mwisho wangu na sasa hapa siwezi kusonga mbele tena, hapa sasa ni nafasi yako. Na hapa ndiyo ndugu zetu Alwahabia wanapotengeneza taswira ya kwamba hapo aliposema hapa ndiyo mimi siwezi kufika, kana kwamba wanasema kwamba hapo sasa ndipo yupo Mwenyezi Mungu kwa dhati yake. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Ndugu zangu Waislam, safari ya Miraji inabakia kwamba ni shubha miongoni mwa shubhat na sio dalili ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa upande wa juu. Mtume SAW sallam katika hadithi ameelezea kwamba kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili ni masafa ya miaka 500, na ile mbingu yenyewe ile samaka, kwa maana ile geji ya mbingu, basi ni masafa ya miaka 500. Kadhalika mbingu ya kwanza hivyo hivyo masafa 500, mbingu ya pili, na kutoka mbingu mpaka arshi kadhalika ni masafa hayo hayo. Kwa hiyo tunakuta kwamba baina ya mbingu na arshi ni masafa mbali kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia namna ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutomhusisha na pahala. Kwa hiyo safari ya Mi'raj inabakia kwamba ni shubha tu miongoni mwa shubhat na sio dalili miongoni mwa dalili zenye kumnasibishia Mwenyezi Mungu upande wa juu. Thibitisho wa hilo kadhalika ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea kwamba La tufadhiluni ala Yunus bin Matta, msinifadhilishe mimi juu ya Yunus bin Matta, kwamba mimi mkanifanya bora kuliko Yunus bin Matta. Wanachuoni wakasema kwamba makusudio ya hadithi hii ni kwamba mimi ambaye nimefikishwa sehemu ya juu kabisa ambayo baadhi ya viumbe havijafika, na Nabiyullah Yunus aliyeshushwa chini kabisa ya kina cha bahari kwa kumezwa na yule samaki, basi mimi na ndugu yangu Yunus hakuna aliyekuwa bora kwa ukaribu zaidi wa masafa baina ya Mwenyezi Mungu Mola wetu, bali sote kwa mnasaba Mwenyezi Mungu ni sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa safari hii ili Mwenyezi Mungu akamuonyeshe baadhi ya ishara zenye kutambulisha uwezo wake. Na tukisoma katika kisa cha Miraji tunaona mambo mengi ambayo Bwana Mtume sallam alionyeshwa yenye kudhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue tahadhari kubwa sana juu ya shubha hii ambayo inanasibishwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa ile kwamba irji ila rabbika, rudi kwa Mola wako. Hapa haina maana kwamba ila dhati rabbika, ay ila haithu ma amaraka rabbi, kwa maana pale alipokuamrisha Mwenyezi Mungu. Na tunasema siku zote kwamba hizi ila ambayo ni harfu la intihai ghaya hazina maana kwa maana ya Mwenyezi Mungu kumnasibishia ghaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye uwepo wake hauna ghaya. Taala Allahu wa taala anil hududi wal ghayat wal arkan wal a'dha. Hayo pia kadhalika ameeleza al-Imam Jaafar at-Tahawi katika aqidati yake Aqidatu at-Tahawi, wa taala anil hududi wal ghayat, kwamba Mwenyezi Mungu ana ghaya. Kwa hiyo zinapokuja ila kwa Mwenyezi Mungu hazimaanishi ghaya, bali itambulike kwamba lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni milki ya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kujinasibisha kwamba ila rabbi ni kwamba popote pale basi ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana zimekuja aya inni dhahibun ila rabbi, hakika mimi ni mwenye kuondoka kwenda kwa Mola wangu, ai ila haithu amarani rabbi, yani pale aliponiamrisha Mwenyezi Mungu kwenda. Hata Nabiyullahi Musa alipoitwa, alipotakiwa aje katika Tur Saina, kama ajjalaka an qaumika ya Musa, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kitu gani kilichokufanya kufanya haraka we ukawaacha wale watu ambao wametakiwa kuja pamoja nao? Kasema hum ulai ala athari waajiltu ilaika rabbi litarda. Hao wako nyuma yangu ya Rabbi, hao wanakuja ya Rabbi, na nimefanya haraka kuja kwako ya Rabbi, litarda, ili upate kuridhia. Ajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ewe Mwenyezi Mungu ili uridhie. Ila ilaika, tunaona kwamba imetumika hapa, lakini haina maana kwamba ila dhatika. Kwa hiyo ndugu zetu mawahabi waliposema kwamba ikhbaruhu sallallahu alaihi wasallam annahu taraddada baina Musa alayhi salam wa baina rabbih laylatal mi'raj bisababi takhfifi as-salat fayas'adu ila rabbih thumma ya'udu ila Musa iddata mirar, wakaifanya kwamba ila rabbihi, kwamba kwa Mola wake, kwa maana kwamba alipo dhati ya Mola wake. Hii si sahihi, bali inakuwa kwamba inabaki kwamba ni shubha miongoni mwa shubhat, na hii siyo dalili ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu uwepo wa upande wa juu. Baadhi ya Ahlu Sunna wal Jamaa ambao hawajishughulishi na swala zima la kiilmu hubebwa pia na shubha hii na wakaweza kuwa wanataraddad na wanayumbayumba juu ya imani yao ya kuwepo Mwenyezi Mungu na kuinasibisha shubha hii na kuwepo Mwenyezi Mungu upande wa juu. Basi faliyulam, ifahamike na kujulikana kwamba hii ni shubha tu miongoni mwa shubha na sio dalili ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu upande wa juu. Mwenyezi Mungu uwepo wake hanasibishwi na pahala. Ama shubha ya pili miongoni mwa shubha wanazozitumia ndugu zetu mawahabi, wanasema kwamba ni Al-Aliyu. Kama tunavyojua kwamba Al-Aliyu ni jina miongoni mwa jina ambalo limeambatana na sifa tukufu ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu Al-Aliyu, kwa maana aliye juu au mtukufu, kama ambavyo pale tunaposujudu tunasema subhana rabbiyal a'la, pia tutaieleza hiyo. Basi Al-Aliyu ni miongoni mwa shubha za ndugu zetu hawa, wanasema yule aliye juu. Lakini ndugu zangu, nataka ifahamike kwamba Al-Aliyu ni sifa, ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lenye kutambulisha sifa yake tukufu, lakini ujuu wa hapa ni ujuu wa qadran wa ta'dhiman, ni ujuu wa cheo na utukufu na si ujuu wa pahala, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu ni sifa ambazo ni za tangu. Mwenyezi Mungu ana sifa alizosifika nazo toka azali. Ya sifa hii amesifika nayo Mwenyezi Mungu toka azali kabla hajaumba chochote miongoni mwa viumbe vyake. Ni kama vile alivyoeleza al-Allama mwanachuoni huyu Abu Ja'far at-Tahawi akasema, wa kama kana bisifatihi azaliya kadhalika la yazalu alaiha abadiya, na kama zilivyo sifa za Mwenyezi Mungu ni za azal, basi hivyo hivyo zitabakia kuwa ni za milele. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zake ni Al-Ali. Allah amesifika na sifa hii kabla hajaumba chochote katika viumbe vyake. Hajaumba arshi, hajaumba mbingu, wala hajaumba chochote. Kwa hiyo Al-Aliyu hapa kwa maana Mwenyezi Mungu aliyeko juu, kwa maana juu ya cheo na sio juu ya pahala, kwa sababu hapo pahala ambapo wanapomnasibisha napo ndugu zetu mawahabi ilikuwa bado hajapaumba. Allah amesifika na sifa Al-Ali. Kwa hiyo inabakia kwamba ni Al-Ali, Mwenyezi Mungu ni mtukufu kwa maana yuko juu ya utukufu na sio juu wa pahala. Falyu'lam, ijulikane hivyo, na hiyo ndiyo itikadi ya ahlul haq.